Global TV tuko hapa Break Point ambapo wanatazama mechi kwenye big screen ambayo iko hapa na wadau mbalimbali wakiwa wamejitokeza, lakini pia wadau wa soka wako hapa. Kuna kaka yangu hapa, habari yako?
Kwema kabisa.
Kwa mtu anayekutazama kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza, mtajie jina lako kabisa.
Mimi naitwa Boniface Jacob maarufu kama X-Mayor. Nipo kushuhudia hapa chama la wana Simba Sports Club.
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Naam, kindakindaki kabisa.
Unaiona mechi hii kama ambavyo umeiona Morocco, na hii ni fainali ya pili ambapo kombe lipo uwanjani Amaan Complex. Unaiona mechi ya namna gani?
Ni mechi tuna kila sababu ya kushinda. Mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri, timu ina morali nzuri, lakini vile vile tumefanikiwa kubadilisha mandhari ya Mkapa kuipeleka pale Karume. Kwa hiyo sioni Mwarabu leo akifurukuta. Sioni. Na kwenye jambo hili kinachoniogopesha, Simba wapo serious sana.
Ukisema Simba wako serious sana una maana gani?
Kwa maana mipango tu nje na ndani ya uwanja wamejipanga sana. Na hii wenzetu wa Yanga wapo hapa kula tuition ya bure kabisa. Namna ya kucheza fainali nyumbani ndio kichwa cha habari.
Inawezekana unapeleka dongo kwa aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Jerry Muro, mtu mkubwa kabisa kwenye soka la Tanzania. Kaka, umemsikia shabiki wa Simba akisema kitu.
Mtu mwema kabisa. Kitendo cha yeye kujishusha tukija kujifunza, mtu mwema kabisa. Watu wa namna hiyo wanafika mbali sana.
Jerry Muro, una kipi cha kuzungumza?
Angekuwa mtu mwingine jeuri sasa hivi nyumbani.
Cha kwanza lazima tukubali kwamba huu ni mwaka wa Simba na Simba amefanya vizuri, na mimi siku zote nimesimama kwenye mstari. Tusipoungana na kumpongeza Simba tutakuwa wenda wazimu, kwa sababu mpaka amefika fainali sio jambo dogo. Sisi ambao tumekaa ndani ya mpira tunajua nini maana ya kufika fainali. Lakini lingine, hakuna jipya alilofanya Simba Yanga halijafanya, kwa sababu kama ni fainali, Yanga amefika fainali hii ya kombe la shirikisho. Uzuri wa Simba amefika fainali na sasa anaingia kucheza katika ardhi ya nyumbani akiwa anamalizia mzunguko wake wa pili. Na nataka niwaambie Watanzania, mechi hii ingekuwa inachezwa kwa Mkapa sasa hivi ningewaambia wananchi na watu wengine tuanze kufanya gwaride la kupokea kombe barabarani, kwa sababu Simba ana historia na uwanja wa Mkapa. Sasa Zanzibar, Simba hana historia kubwa, kwa sababu kwenye kombe la Mapinduzi ambalo amecheza sana Zanzibar hakufanya vizuri sana, lakini tunasema kwa Mungu yote yanawezekana. Lisilowezekana duniani mbinguni lafanya nini? Lawezekana. Na kwenye hichi kinachotokea kwa Simba leo, lazima turudi kwenye vitabu vitakatifu vya Biblia na Qur'an na tukubaliane kwamba tunaingia kwenye mchezo huu tukiamini lisilowezekana duniani mbinguni lawezekana. Na ni sawasawa na tajiri kupenya kwenye tundu la sindano, ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ndivyo hivyo hivyo tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ni sawasawa leo pia na Simba kulichukua kombe hili, ni sawasawa na ngamia umkunje umkunje aingie kwenye tundu ya sindano, jambo ambalo duniani linaweza lisiwezekane, lakini mbinguni inshallah litawezekana.
Unaiona mechi ya namna gani ya mtani wako kwa maana ya Simba Sports? Kimchezo kabisa.
Mechi ngumu, mechi ngumu, lakini ni mechi nyepesi kwa Simba kwa sababu striking force yake ni kubwa. Mpanzu, Ateba, Mukwala ni wachezaji ambao I'm optimistic kwamba wanaweza wakafunga wakati wowote. Wanachotakiwa ni kutumia zile nafasi wanazozipata kama ambazo walipata kwenye first leg wakati wanacheza mchezo wao wa kwanza. Unapotengeneza nafasi lazima ujitahidi sana kutumia ile nafasi upate matokeo mazuri. Vivyo hivyo kwa wenzetu wa Arabu. Wanatushinda wapi? Wanatushinda tu kwenye nafasi tatu wanazozipata zote wanafunga. Lakini sisi tunapata nafasi 10 tunafunga moja. Kwa hiyo mpira unaweza ukawa mzuri pale ambapo Simba nafasi anazo, na uwezo wa Simba kupata nafasi kwenye mechi ya leo ni mkubwa sana. Mkubwa sana. Lakini cha msingi Simba anaingia asikumbuke kwamba amefungwa goli mbili. Unajua ukikumbuka umefungwa goli mbili, joint za miguu zinaisha nguvu. Lakini ukiingia kwamba mimi naingia kucheza fresh game, mchezo mpya kabisa, tuna uhakika kombe linaweza likabaki. Lakini kombe kutokea Zanzibar kuja huku Tanzania bara ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, jambo ambalo linawezekana pia katika ulimwengu wa roho.
Huyo ni Jerry Muro, mmoja kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na alikuwa msemaji nguli kwenye klabu ya Yanga na ana heshima kubwa kwenye taifa la Tanzania kwenye swala zima la soka la Tanzania. Kaka, nipe utabiri wako wewe.
Hapa utabiri ni moja tu, Simba anachukua kombe. Kwa namna gani? Kwa penati, kwa matuta, kabebwa, sijui vyumba vilikuwa na nini, hizo sababu zingine tutajua baadaye. Lakini mimi naliona tukio moja tu kwenye jukwaa, fataki zinapigwa, Simba wanakabidhiwa kombe. Hilo ndio tukio ninaloliona mimi. Kwa sijui kwa namna gani sijui.
Na unauona ushindi wa goli ngapi?
Kwanza kipindi cha kwanza tunarudisha zile mbili za kwao zote, zinarudi. Kipindi cha kwanza tunarudisha zile mbili, kipindi cha pili tunakuja kuongeza moja, au tukishindwa kuongeza mbili maana yake tunaenda nao kwenye matuta tunakuwatoa mbele. Lakini kipindi cha kwanza tunarudisha mbili. Zikirudi sasa ukumbuke kuja hapa kuja kutoka kwa wazee kidogo ubani.
Mwamba huyu hapa amezungumza na kutabiri game ya Simba dhidi ya Berkane ambayo inachapwa muda sio mrefu hapa. Tukae tusubiri. Tuko nao hapa. Tutazungumza nao kipindi cha pili kuweza kujua alichokiona kwenye kipindi cha kwanza dakika 45. Mimi ni Gabi Mtanzania. Nyuma ya kamera anaitwa ndugu yangu kabisa Evans.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.